President Uhuru Kenyatta has begun a three-day whirlwind campaign in 5 counties as the October 17th two-man race between him and his main challenger Raila Odinga draws near. Uhuru will head to West Pokot, Bungoma and Eldoret for campaigns ahead of the October 17th fresh presidential election. Elvis Kosgei is joining us now live from West Pokot. Elvis, what really are the expectations from the people of West Pokot?
Thank you, Akisa. And residents here at Chepareria Market, West Pokot County, are expecting President Uhuru Kenyatta to initiate the construction of Alale Kacheliba to Makutano Road. Those are some of the things that they're expecting President Uhuru Kenyatta to address. Also, Akisa, there's runaway insecurity at the border. Remember, West Pokot borders with Turkana County, where we have Kainuk, Kalemngorok area that also comes here to West Pokot County. But with me, I have residents here. Labda utuweze kutuambia unatarajia nini zaidi kando na utovu wa usalama rais aweze kukuja kuangazia siku ya leo.
Kwa majina naitwa Jafar Kibet na mwanaharakati wa Jubilee. Kwanza kabisa ningependa kushukuru rais kwa kutaka kuja West Pokot tena kwa mara nyingine. Kwa upande wangu natarajia vitu mingi kutoka kwa rais. Kitu ya kwanza, kwa upande wa security tumekuwa na issue sana na Waturkana na upande ile ya East Pokot Baringo. Tungependa yeye kama mkuu wa majeshi atusaidie kwa upande wa security wise, atuangalie how are we going to have good relationship with the other our neighbors. But it also they should work with the leaders within the community level so that we can have a peaceful coexistence within our community, both Turkana and Pokot. Secondly, our expectation, we are expecting that the president, when he comes, we appreciate him, by the way, by giving us a tarmac road in Lelan, which we saw and is already in place. He also promised that he's going to commission Makutano, Kacheliba, Konyao to Alale Road. And that's among the things that we're expecting him today to mention and to tell us when it will start, and we'll be very happy. Also, we have another project also ya ng'ombe, hii ya kuchinjia ng'ombe, abattoir. Nasukuta, we are expecting him also because he gave out that thing to, he handed over to the government of West Pokot. And since we have a new government in place, we want also him to talk with the new government so that we can have that thing. Because if you have that project in place, we'll have employment, we'll have our young people within our community level to have employment within that area. And we'll appreciate, we know that Uhuru Kenyatta is a president who delivers. Na tunaambia yeye tano tena.
Mwisho, labda niweze kusikia kwako unatarajia nini kutoka kwa rais ambaye atakuja hapa muda wote kuanzia sasa?
Asante sana. Kwanza siku ya leo niko hapa kwa sababu natarajia rais ambaye yuko na tuko na furaha kwa sababu tuna matarajio makubwa kwamba yeye ni kiongozi ambaye tumemchagua kwa mara nyingine ya pili, na tunataka kuhakikisha kwamba yale yalifanyika kwa mahakama ya Supreme Court, sisi tutathibitisha kwamba sisi ndio wananchi ambao tulimchagua na tutarudia tena kumchagua kwa mara ya pili ili kuhakikisha kwamba amerudi katika kiti. Nafikiri itakuwa jambo la miujiza sana kwa sababu yule ambaye alishindwa atashindwa mara nyingine ya pili. Mimi nataka kusema hivi, wananchi wa West Pokot wana matarajio makubwa kutokana na mambo ya rais ambaye atakuweko. Lakini kwa sababu ninaelezwa kwamba muda umeisha, mimi nataka kushukuru, lakini tunangoja tarehe 17 kuhakikishia Wakenya kwamba Uhuru alipita kura kupitia ile debe ambayo tutakutana naye.
70 plus 1.
Akisa, during the August 8th election, residents of West Pokot County, about 64% of residents here voted for President Uhuru Kenyatta, whereas 34% of residents here voted for former Prime Minister Raila Odinga. Of course, this region is also perceived to be a KANU stronghold. Akisa.